Kuletea information yenye kunapita ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Luhihi mteritwari ya Kabare kunawaka moto akuikalike vita kati ya basoda ya M23 na population ya Luhihi. Population inachoma maofisi yote, manake mabiro ya batu ya M23, basoda na ba tuseme ba autorité civile. Population imelunguza biote, manake tension iko yulu sana. Koze ni nini? Hivi vitu ya basoda ya M23 benyewe habakwake kontrole na mutu kwenda na uaua tu, kwenda na uaua. Sasa baliua kiongozi moya ni Krezere. Unajua hii fasi ni kukariere kunatoka oro na maminere zingine, lakini sasa huyu Krezere kama kulikuwa probleme gani bo benye ba Krezere bako namuita kama ni manajere wa mchanga, donc baliua manajere wetu wa mchanga, njo ba Krezere biko nasema. Sasa huyu Krezere kama bali kulikuwa probleme gani, basi bobe banayo piga masasi, bakampiga masasi na kumuua direct. Njo population haikuchunga, njo balisimama wa muti wa mupanga wa nini, fujo, vita ikaanza entre basoda ya M23 na population. Njo vile population haikuchunga, ilibeba maessence na maalimeti bakenda lunguza mabiro zote, manake tension ilikuwa grave. Sasa unaona hapa kwa hii video
Ile de banane munaona ni kilima, mkilima ni kilima ya Luhihi Lomera pale kare carrière mkare ya Lomera. Il se peut ba agent ya sécurité AFC baliua kama creuseur moya, ndio na créer tension maake haiko vya kusemewa. Alors hatuye vitapita hatuye vitamchana itapita mais hii kusudi jikalme peut-être tena masasi italia hapa kosi njo hii. Ile de banane munaona ni kilima, mkilima ni kilima ya Luhihi Lomera pale kare carrière mkare ya Lomera. Il se peut ba agent ya sécurité AFC baliua kama creuseur moya, ndio na créer tension maake haiko vya kusemewa. Alors hatuye vitapita hatuye vitamchana itapita mais hii kusudi jikalme peut-être tena masasi italia hapa kosi njo hii. Ile de banane munaona ni kilima, mkilima ni kilima ya Luhihi Lomera pale kare carrière mkare ya Lomera. Il se peut ba agent ya sécurité AFC baliua kama creuseur moya, ndio na créer tension maake haiko vya kusemewa. Alors hatuye vitapita hatuye vitamchana itapita mais hii kusudi jikalme peut-être tena masasi italia hapa kosi njo hii.
Ile nye uko naona iko na waka ni mabiro ya basolda, mabiro ya ba autorité civile ya M23. Donc atujue kama balimuuia huyu Krezere nini, peut-être ni vitu tu vya kutafuta kunyang'anya vitu vya watu kwa nguvu, njo ilituma banampiga masasi. Asi population haikuchunga na haikupenda vile. Unajua hapa watu wanatoka mkupata shida hapa sasa hivi, kariere ilifinikaka batu ba mingi sana, balikuwa biko nalia baswadiza autorité, hakuna benye balisaidiaka juu bafungule ile bulongo batu benzao batoke, lakini bo peke njo balijikazaka bakapigana manjia zabo ikasaidia kutosha bale bandugu benye balikwamaka ndani ya shimo. Lakini hawa banatia sijue kama ma position yabo pale, bana installe administration yabo pale, donc banaanza nyanyasa population. Unajua ni kukariere, donc biko nafanya benye banataka. Sasa banaua mwenye banataka, bananyang'anya benye banataka, banafanya benye banataka. Sasa population imeona kama imechoka, njo baliona kama batabaua babauwe bote. C'est pourquoi uliona ba population banaenda lunguza mabiro kwenye unaona population inasimama inaanza kujiprendre en charge vile, jua kama magumu inapita juu population banakuwa bapole mbele ya bas autorité, mbele ya bunduki. Lakini ukishaona population anasema benye bitakuwa biwe, manake ujue kama magumu inapita.
Hapa ni Luhihi kuko fujo. Jana ba Sécurité ya M23 baliua manager moya juu ya mchanga yake. Hivi sasa fujo iko, bateaux zilikuwa zilisha accoster zina rudia yulu ya mai na mamitumbu vyote vinarudia juu ya mai. Fujo iko hapo, population inatomboka, population inaua nayo sécurité mwamu wa wale ba sécurité, na pia banachoma mabureaux za ba M23 hapa Luhihi. Njo vile situation iko hapa Luhihi, bitu habiko bien. Okay.
Unasikia kama population ilipisha kisasi, iliua sécurité moya wa watu ya M23 wenye baliua donc mutu wabo. Unasikia bo peke yuko namuita manager wa mchanga. Donc ukrezera alikuwa na mchanga yake, balikuwa nataka bamunyanganye. Unajua kama wakati watu banaenda ndani ya shimu, ile mchanga njo inakuwa na oro, banatosha mchanga, ile mchanga sasa wanaanza kuitamize, banaisukula, kisha sasa njo banakuya kutosha ile buchafu, inabakia ile vitu ya noire noire, banatia amo sijue mercure blanche, njo inakutanisha oro yote, kisha banaenda kuitia mumoto, inakuwa oro. Sasa hii mchanga yake njo ilipare bali munyanganya. Sasa wakati alikatala vile, njo mwa ile bagarre njo walimpiga masasi direct, population ikasema manajere wetu, njo fujo, nabo bakaua sécurité mumoya wa batu wa M23, kisha bakalunguza mabiro yote. Unaona ile njo hali yenyewe batu, donc situation yenyewe iko kule Luhihi Lomera, u carrière ya oro, sijui kama ni oro yo peke wala minerais zingine ziko. Porte-parole wa Bazalendo Uvira anajitokeza na kusema juu ya matatizo yenye ilitokea Uvira entre FARDC na Bazalendo. Pia amefanya bilan ya mavita yote yenye bamepigana depuis le 15 juillet mpaka leo, vita zote zema bamepigana mu territoire ya Walungu, mu territoire ya Fizi, bya vile. Sasa amepana bilan na ameongea habari ya matatizo yenye ilitokea Uvira. Anasema kwanza matatizo yenye ilitokea Uvira ilianza bazalendo balienda kukataza batu, population ilikamata mama mwenye kobuchi. Huyu mama balikuwa na msoupçonner asema ni muchawi, donc ule mama ni mulozi mwenye alichelewa. Nawaza video ya kiongozi porte-parole wa bazalendo bamingi bashaiona. Ule mwenye alichelewa alikuwa buchi, ni mama mzima. Sasa wakati population ilikuwa napenda impige majiwe imuue, njo bazalendo balipiga ile masasi ya kwanza yenye ilisikilika ilikuwa ni ya kudisperser population, maanake kufukuza population juu basiuwe ule mama, juu alikuwa anasema ni mchawi amechelewa, mama iko buchi na haseme kitu bile tu vya balozi vyenye tunaonaka na kuma video, sijue kama inakuwa kweli kama ni aye. Donc huyu mama alichelewa. Wakati alichelewa vile alikuwa tu buchi na ile mabitu bitu yabo malungo kama mabitu gani vya balozi balozi vile. Sasa population ikata kumuua na majiwe. Njo sasa masasi ya kwanza ilikuwa ni ya kumwokoa ule mama. Sasa balipiga ile masasi, population ikakimbia, bakaokoa ule mama mwenyewe alikuwa mchawi mwenyewe balitaka kumuua. Kitu kia pili pia aliongea habari ya gari. Ile habari ya gari yenyewe tumesikia hii wiki yote, naye ameongea hako gisi balikuwa napenda bacheke gari gisi popula donc FARDC ilikuwa na protéger ile gari, na alisema kama gari haikukuwa ile moya tu, donc ile gari moya ilikuya baone kama bataingia, kisha zile zingine zinabakia ngambo ya pili njo ziingie, manake balikuwa bamingi sana, kulikuwa gari zingine za mingi, mabisi zingine za mingi zilikuwa ngambo zenye balikuwa, manake kama ile mabisi yote ngeingia bangekuwa batu ba mingi sana, bangefika hata 5000 10,000 benye balikuwa nakuya kukilio, balikuya na mabisi za mingi njo kufatana na porte-parole wa bazalendo. Na pia bamingi benye biko Uvira wanasema hii habari kama bisi ile ya kwanza yenye iliingia ilikuwa naomba, balikuwa naenda kuangalia kama batapata njia bapite kwa msa zile zingine zivuke. Juma bisi ingine ilibakia ngambo iko naangalia mvuma baone kama batapata njia kisha zile zingine zivuke. Hata na nyie batu ba mingi bapata pale bakuye kukilio, ni kilio ya marke gani yenyewe, mabisi na mabisi, mabisi kama ngapi Iko nakuya kukilio. Basi hii ni habari yenye porte-parole anasema, na amesema juu ya bablessés na vingine ba mingi, lakini pia anafanya bilan ya vita. Bilan ya vita yenyewe bamepigana kuanzia le 15 juillet mpaka leo. Anasema kama M23 iliatakiaka position yabo ya Muganzo, Ruteba na Bwenda. Donc position ya Muganzo, Ruteba na Bwenda Burakani. Anasema hivi ilikuwa mu groupement ya Karongo karibu ya Nyangezi na waza. Anasema pale balipigana kukakuwa 13 morts côté ya M23 na bablessés ba mingi. Hii ni communiqué ya porte-parole wa Bazalendo, lakini pia anasema kama le 4 août 2025 M23 ilibaattaquer Bazalendo Bwenda, Muganzo pia na kulikufa 72 morts côté ya M23 na 4 blessés na bengine benye balishikwa. Hii ni communiqué ya porte-parole wa Bazalendo. Video iko muifate pale, mtaiona. Msiniangato mie o weye njo unasema hivi na hivi vyenye ulitunga, haiko mie njo minatunga. Porte-parole wa Bazalendo amebisema, video batu bote balishaiona. Anasema le 13 août 2025 kama deux bataillons ya M23 iliattaquer Bazalendo, tena balikuwa bamingi sana. Mwa ile deux bataillons ilikuwa na batu 1850 personnes, donc 1850 soldats iliattaquer Bazalendo mu territoire ya Mwenga. Kumungini yenye banaita Lunguzi, banasema balipigana pale, balipigana bakapigana bakapigana. Akasema hivi donc 137 morts côté ya M23 na 4 blessés, donc na bengine balishikwa mateka bamingi. Njo porte-parole wa Bazalendo anasema 137 morts, 4 blessés na benye balishikwa mateka ni bamingi sana. Hii ni bilan yenye ameongea kuanzia le 15 juillet mpaka leo, njo iko nafanya bilan ya mapigano yote yenyewe, donc vita zote ze bamepigana, sababu balikuwa biko namuuliza, biko nasema kama o mbone ville ya Uvira iko encerclée na vingine vya mingi, njo ameanza kufanya bilan ya vita yote yenye bamepigana depuis ile wakati mwezi yenye napita mpaka hii mwezi mpaka leo kisi tuko nasema. Anasema pale Lunguzi balipigwa vibaya sana na bamingi balikimbia bakasambalana, maake abajua kwenye biko naenda. Basi ile ni bilan wala communiqué yenyewe porte-parole wa Bazalendo amesema, sababu ameongea habari yote, problème ilipita Uvira, problème ya ule mama mchawi, vita yote ya depuis le 15 juillet mpaka leo, na ameongea vitu vya mingi, siwezi kuvimaliza hapa. Nitakuomba enda YouTube ufate video yake ama ufate ile video, ufate ile ma interview, sababu alikuwa pamoja na ba journaliste, utasikia vya mingi zaidi ya kushindia hivi vyenyewe mie nimekujulisha.
Kwenye ilianzia pale kwa Ndene, pale kwa Ndene njo kwenye ilianzia pale vile, pale njo kwenye ilianzia, njo inapanda, inapanda na inaendelea mpaka Nyamulagira onele inapanda hivi.
Basi manyumba inaendelea kulungula Bukavu busiku ya kuamkia vendredi, manake busiku ya jeudi kulamukia vendredi, nyumba zingine zimelungula. Après jeudi tuliona dépôt ililungula, kizima moto kya kutoka Kigali njo kilikia zima moto, lakini pia busiku nyumba zingine zikalungula, nyumba mingi zikalungula. Tukunajiuliza nini njoko nalunguza Bukavu hivi? Mbone moto iko naenda quartier par quartier, quartier par quartier, ni nini? Ata njo shida zinafataka batu. Mbone Bukavu yote nataka kuisha na kulungula banduku? Kuko problème gani Bukavu? Au batu njo biko nalunguza? Ni nini iko naendelea Bukavu?
Ngana hivi thèse ni moya ya kudéfendre tutosha adui nchi yetu, ndio mwisho. Kugombana haina maana huko neno kuya tukutane tuongee, hapana sema tuanze kupigana mbarabara pale. Tuache njo mabulevi, si viongozi kunywa pombe na vita, tuache ile pombe ndio kunatuliza maeneo. Asante sana mkuu.
Wewe unaongea kwa kiongozi gani hapa?
Mimi ni commandant compagnie PM, niko hapa commandant deuxième compagnie.
Merci.
Mwenyewe nilikuwa na pita hapa jana, niko hapa.
Manake shauri yako nasema nini kusika jeshi wala viongozi wala wazalendo na FARDC?
Shauri yangu nasema tuungane, tuwe kimoja, tuwe nini, tupiganie nchi hadi tukamate Bukavu. Ndio solution yangu ya mwisho.
Asante sana. Tunakuwa hapa kama wazalendo Wakongomani na FARDC, na mnaona General Makanaki, na pembeni ya General Makanaki mnamuona Honorable Claude Misare le pacificateur ambaye amefika kusema ya kwamba atangaze amani kati ya FARDC na wazalendo. Ni tunamshukuru Honorable Claude Misare kwa ile kazi, na tunamuona General Excellence Ndondi naye anakuwa hapa, na kama vile mnamuona na Luvumbu Shibambala naye yuko hapa, na sisi wote tunakuja kutangazia watu kwamba amani, amani, na tukiwa na tume la société civile na kusema ya kwamba yale matatizo yaliyofika ni maaccident tu imefikia, haikuipangwa, haikutarajiwa, kalikuwa katu kadogo, watu wanapiganaka, watoto wanapiganaka, lakini wanarudia. FARDC na wazalendo ni kitu kiki kimoja. Yaani sisi wazalendo tuko jeshi la akiba la serikali. Kwa hiyo tunaambia watu ambao wako wanapaniquer, mambo yaliyofika ni watoto wamepigana, na leo tunatangaza amani. Hakuna shida kati ya wazalendo na hakuna shida kati ya wa FARDC. Adui yetu ni Mwenyarwanda. Asante.
Ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa video zetu, kitu nitakuomba tu ni kujiabonner wala kusubscribe. Finyanga ile cloche de notification ili tukitia video ingine uwe wa kwanza kuipata. Na nitakuomba ucomment, nijue wapi unanifuatilia, share hii video itasaidia mtu. Usisahau kunitafuta, unifollow pale Instagram, pale tuko nasaidia information yetu tuko naanzisha yenyewe itakusaidia. Unaya wakati huu wa vita, hii information ya maplateforme ya Barwandais, maplateforme ya batu baongo benye biko na tetemesha roho za Bakongole. Muliona gisi bali badanganya hapa, bakatia liste Uvira, kama Lubumba na mingine ya mingi, bakatangaza sema tulisha ikamata. Oro bongo. Bakongole ba mingi bakababaika, roho zikapikapika, mutapata tension bure. Jua nini? Munapenda kufata information mu maplateforme za Barwandais, maplateforme ya bongo. Usiwazie kama Munyarwanda ni ndugu yako. Kama aba batu bangekuwa na upendo, bangeyua kama sie Bakongole tuko bandugu yabo, abangekuwa nafanya vyenye bako nafanya ndani ya Kongo. Usifikirie kama Munyarwanda hata munaonana, munacheka naye, unawaze kuna upendo yenye atakufanyia au ni juu ya upendo yenye anakupenda. Bongo. Kuko pia Bakongole ba mingi bamekula pesa juu ya kuwa na, kwa sababu bonjo banayua français, il faut bakuwa na nini na propager info za bongo. Il suffit bamwambie tu andika hivi na hivi na hivi, anaandika, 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 anasambaza. Pia bamekuwa pia na baabonnés ba mingi. Kisha munaona vya vile munalalamika, munasema oh, njo vile. Donc mukuwe nafata information ku plateforme ama ku matelevision yenyewe, utafata habari ya kweli, pia una vérifier, unaona kama hii habari ni kweli, ole ya kuendelea kufata mainfo ku mabitu byenyewe bitakufanya upate tension haiko mzuri. Fondation Thabo Mbeki. Fondation Thabo Mbeki ilikuwa na organiser conférence sur la paix et la sécurité. Donc hii conférence ilikuwa itaanza le 3 septembre mpaka le 6 septembre 2025, na ba invité d'honneur balikuwa ni Kabila, Corneille Nangaa, Moise Katumbi. Sijui kama alikuwa anatafuta kuinviter pia watu ya gouvernement ya Congo, lakini bale kupitia Patrick Muyaya anasema kama habina maana sana kuba Congolais, sababu kwanza conférence yenyewe iko ma initiative yake personnelle. Si mnajua kama huyu baba amekuwa impliqué mu affaire ya ma exploitation ya mamines mu Congo na ni rafiki mkubwa wa ancien président Kabila. Mwa hizi mamines zenyewe ministère ya mines ilirécupérer ile kama mawisa titre minier, na yeye alikuwa na zimwa zake ndani ya Congo. Donc huyu bwana iko choqué halali, donc iko natafuta njia gani yenyewe atatengeneza Sun City D, ile Sun City yabo yenyewe mnajua kama ya 2001 kama 2002. Donc iko napenda organiser ingine, bende bafanye ile mchezo yabo yenyewe banafanyaka juu bitu birudie. Donc ni batu benyewe hii bifo ya bakongole hababione. C'est pourquoi Patrick Muyaya anasema manake hivi habina maana bakongole, sababu kama mauaji yenye imepita imekuwa négligé mpaka mwa ile niveau, donc ni huruma sana. Manake hii conférence ilipare iko annulée, donc iko annulée sababu inaonekana ni bitu byenye habina maana ku Kongo na kubakongole, habitasaidia bakongole. Donc ye ameitisha ba invité d'honneur barafiki yake, donc barafiki yake Kabila, Corneille Nangaa, Moise Katumbi, njo benye kona tafuta kufanya nabo conférence yake. Sijui kama alikuwa na invité bengine kule mu gouvernement ya Congo, bale banaona kama ni vitu wenye havina maana sana kwa bakongole juu habita ongeza wala habitasaidia kitu kuvita yenye iko, sababu kuko Doha na kule Doha biko nafanya mazungumzo ya amani abazi tena kutoka Doha na kuko États-Unis d'Amérique kwenye président wa Rwanda na wa Congo batakutana bende basigner accord final. Pia kuko Doha tena batu batoke tena Doha bende tena muvile vyake vya sijui kama maconférence sur la paix, la sécurité, sécurité gani na donc paix gani yenyewe iko nataka kufanya ndani ya Congo après kushuhudia mauaji yote, hakuna kitu balisemaka. Donc leo bako choqués kwa kuwa bamenyanganyiwa mamines yabo yenye imekuwa ndani ya Congo. Donc banajiona kama bana perdre sana. Donc biko natafuta njia gani yenyewe itaunganisha batu tena, batu bakuwe kitu kimoya. Donc aba mwizi barudie tena, batengeneze tena ile coalition yabo ya bamwizi, ya bauaji, baendelee kuua pia, baendelee kuiba pia. Oh, gouvernement ya Congo imebikatala na bimekuwa annulé, sababu gouvernement pia ya Afrique du Sud habijue président mwenye iko pale, habijue. Msisababu kama huyu président Thabo Mbeki ni mtu mwenye hakumalizaka hata mandat, ni président mwenye balimufukuzaka, propre parti yake kama njo ANC ilimufukuzaka na yamaliza mandat juu ya bwizi. Imagine mwizi, mwizi après kuiba banamufukuza ku gouvernement yake, banamufukuza, hakumaliza na mandat, sijui kama alifaka hata miaka 2, banamufukuza. Kisha ule mwizi njo mwenye anataka kubapatanisha nyie, na msisababu kama ile ma dialogue entre Congolais, yeye njo mwenye alifanyaga bile ma initiative à l'époque, kwa ile wakati njo hivi yote bilitokeaka. Hii fujo yote tuko naona parce que ni vitu vyenyewe balivipangaka depuis zamani, juu baibe. Sasa bakafaka ile madialogue entre Congolais, ma Sun City, manini, ilikuwa ma initiative yake. Sasa njo alikuwa anapenda arudishie tena bile. Mwizi mwenye hakumalizaka mandat wakamfukuza juu ya bwizi, mais iko napenda tena atengeneze ile système yabo ya bwizi ndani ya nchi yetu, nchi endelee kubakia tabani mwa ile hali yabo tu gisi bana, donc gisi banazoea. Vraiment ni hatari. Basi bandugu yangu, tukutane ku numéro ingine. Merci.
Kumekuwa na maandamano ya mara moja.